Na mambo vipi, mambo ni aje bwana? Hot Soko Santana 23 ngitokea katika Kolila Media. Bwana, hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa na bado bwana tuko katika mitaa ya Manzese Argentina. Tumekutana na washikaji fani hivi tunataka tudondoke nao mastori kibao sana sana sana. Bwana, inakuwaje kwanza wanangu?
Poa kama kawa.
Kama kawaida. Oa, mambo vipi?
Shega shega.
Unyama?
Mule mule.
Oa, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa, kama kawa.
Oa, anakuita nani?
Hapa ndo Joseph Vincent hapa.
Ah, Jose. Oa, anakuita nani mwanetu?
Wananiita mwanangu Avalane.
Farane. Oa wewe.
Oa Moki champion hapa.
Oa mwanetu wa championi kumbe. Oa, anadondoka na nani mastori hapa mwanangu? Naanza na nani kwanza? Yoyote tu.
Sawa, yoyote tuanza naye.
Baridi wanangu. Mada yangu kubwa bana, tunadondoka na mahusiano kama mahusiano ya sela, au sio? Mahusiano bana ya vijana sisi bana inakuwaga changamoto sana. Hivi mwanangu, mahusiano yako yakoje kwanza kaka?
Mimi kwa upande wangu mahusiano yangu kwanza sina mahusiano, nina mke sasa kwa sasa hivi.
Ah, umeoa.
Ndiyo nimeoa.
Ah, uliamuaga nini mpaka ukaamua kuoa kwanza?
Kwa sababu kuna wakati unapofikia sasa inabidi uoe, sio kuwa kwenye mahusiano tena. Unaona? Asilimia nyingi vijana wengi hatupendi kuishi kuoa, tunataka kuwa kwenye mahusiano, ndio maana mahusiano mengi yanakuwa yanafanyaje, yanatuumiza sana. Unapokutana na mwanamke wako sahihi, mmeliziana, unaweza ukaishi naye, kwa sababu kama mimi mwenyewe binafsi yangu kuwa kwenye mahusiano sasa hivi sijaitaka tena, nimeamua kuishi na mwanamke.
Kwa hiyo sasa hivi una takriban ya miaka mingapi kwenye ndoa?
Sasa hivi na takriban ya miaka 3 sasa.
Na unaishi vyema na familia?
Naishi na mke wangu, tunaishi Kimara, Korogwe, maisha yanaendelea.
Ni mishe gani mwanangu ambayo unashughulika nayo? Na maana sisi vijana bana kuoa inakuwaga ngumu kwa sababu ya mishemishe.
Mimi sasa hivi ni dereva wa Bolt. Asilimia mjini najua wanajua wengi dereva wa Bolt ni mtu aina gani. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kupakiza abiria online, yani Bolt. Ndio mishemishe zangu.
Hii bwana huwa wanasema watoto kuanzia 2000 bwana, kizazi cha 2000 ni ngumu sana kuishi kwenye mambo ya ndoa sasa hivi. Hivi una almost takriban ya miaka mingapi sasa hivi umri wako?
Mimi sasa hivi na miaka 28.
Miaka 28. Umetisha sana. Kuna watu ambao wanaamini sana watoto 2000 sasa hivi, kwa sababu 2000 mpaka sasa hivi watu wana miaka 25 ambao tayari wako kwenye ndoa, ila wao huwa hawapendi kuwa kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Labda unaweza ukanipa mwanangu hapo.
Unajua asilimia nyingi wengi wanaogopa sana kuwa kwenye ndoa au kuoa kwa sababu like kama unaweza kukuta mtu kipato chake ni kidogo, hawezi kuishi na mtoto wa mtu, au mwingine bado ana ujana hajamaliza. Kama hujamaliza ujana huwezi kuoa, kila siku mtakuwa mnasumbuana. Kwa kila siku utaona hujapata mwanamke sahihi, lakini ukishapata mtu sahihi wala huulizi chochote. Sasa asilimia nyingi vijana wengi wanaogopa sana swala la kuoa kwa kukimbia majukumu, lakini kile kidogo kile kile mnaweza mkagawana na mkala maisha mengine yakaendelea.
Oa mwanangu umeongea sana, shut up sana mwanangu, pointi kibao. Oa, nataka nibonge sana na championi. Tujue maana, oa maana champion ni nini labda mwanangu?
Ni mtu fulani hivi, mshindi fulani kwa kile kitu ambacho anapambania.
Labda wewe ni kitu gani ambacho unapambania mwanangu?
Mimi ni boxing.
Ni boxing.
Ndio.
Ambao boxer yako labda boxing yako unaifanya wapi labda?
Mimi ni mtu wa kusafiri. Popote nitakapoitwa naenda nafanya kazi za watu, then narudi kwenye makazi yangu.
Na hapa bana napotazama kama medali hivi.
Ndio.
Medali ya championi.
Ndio, nilishinda mtaani kwetu Tanga, Korogwe, maeneo ya Transit Hall Mwembeni, kupambana na kijana mmoja kutoka Tanga. Sema yule jamaa kidogo kanitoka jina. Watoto wa Makolola hao. Anajiita rafiki yake wa karibu ndo namkumbuka, sababu hata kwenye game sasa hivi simuonioni sana. Partner yake sana na jamaa mmoja anaitwa Ngonyani.
Kwa sasa uko Dar es Salaam, labda boxing yako bado Dar es Salaam ipo?
Ndio.
Labda upo kwenye kundi gani labda?
Mimi makazi yangu kwa haraka haraka ni Manzese Argentina, mtaa wa Ledi, opposite na Tandale.
Labda jimu yako ambayo unapiga mazoezi au gang wanajiita wenyewe gang gang. Gang lako ni akina nani labda?
Mimi gym kwa haraka haraka bana sikubahatika kuwepo nayo. Ni mtu wa kurukaruka sababu kuna kitu nakitafuta.
Kwa hiyo labda ushawahi kufika Dar es Salaam ukaanza mapambano labda ya boxing?
Nilicheza pambano moja maeneo ya Kawe, aliandaa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ilikuwa imeandaliwa pale Kawe.
Labda una mdhamini ambao yupo nyuma yako ambaye anakushika mkono?
Yupo, ila kutokana na serenge za labda za hapa na pale nilipotezana naye huyo mtu kwa sababu naye pia ana majukumu yake ya kifamilia. Yupo mwanadada mmoja wa kumuita Mariana Gonsalves akiwa anafanya kazi, ni mtumishi tuseme Morocco pale kwenye branch ya makao makuu ya Airtel, ndio mtu ambaye alikuwa amenishika mimi mkono.
Labda hujawahi kuwaza labda au hujawahi kufikiria tena kuanzisha labda kutafuta labda mtu mwingine labda?
Nishatembea tembea gym kibao. Sasa hivi niko nafanya mazoezi pale darajani, darajani Manzese pale asubuhi ama na jioni, nikiwa na ratiba, nikiwa nimepanga vipi ratiba, naweza kutoka muda wote, niko vizuri, bado nipo kwenye game.
Labda ikatokea sasa hivi mtu anataka ku management, inakuwaje kwako?
Kamanda, mimi sijiiti championi kwamba ni jina nimejipa. Najiita championi kwa sababu pia ni mshindi. Muda wote mimi mtu akiniita popote naweza fika na nikafanya kazi na nitafanya kitu na mpaka na mashabiki watakubali kitu ambacho nakifanya. Niko njema bado.
Labda mkataba wako huo unatamani kuanzia shilingi ngapi labda?
Yaani kwa hivyo, kwa sababu ile ni kazi yangu. Hata bure mimi napigana. Yeyote tu ambaye anaweza kataka kupiga kuni challenge, mimi naweza kuruhusu chochote kitokee, namaanisha.
Oh, boxing ni kitu ambacho nakipenda sana.
Sana. Yaani mimi najichukulia kama vile nafanya sparring fulani na niko mazoezini. Yaani hata mtu aniambie bwana njoo Dar es Salaam, sijui sehemu gani, sijui njoo Morogoro. Kikubwa tu ni makazi ni yakute yako vizuri, ni pekwe ingie gym vizuri, ni malize kazi then nirudi mtaani kwangu Dar es Salaam.
Una almost ya miaka mingapi kwenye game la boxing?
Yaani kwa haraka haraka mimi na kama mwaka wa 5 tufanye kwa haraka haraka. Sababu naongea ule muda ambao nimeanza pia kujulikana mimi ni nani au nafanya nini. Kwa muda huo na kama miaka 5 tufanye mpaka sasa.
Role model wako wa boxing ambao unapenda na unamtamani sana, yani kufikia level ambayo yeye anayo ni nani labda?
Yaani nisingependa kuanza kwenda mbali au nisingependa kubaki nilipo. Mimi namkubali sana mtu mmoja ambaye ni marehemu mpaka sasa. Ama na watu wawili naweza nikasema nawakubali. Namkubali sana Muhammad Ali. Mwingine tena namkubali sana Nasibu Ramadhani. Ni mtu ambaye analaza macho kila siku.
Nasibu Ramadhani si bado yuko hai lakini?
Nimemaanisha hivi, nimewataja watu wawili. Kuna champion wa kumuitwa Muhammad Ali kutoka Marekani. Alishatangulia mbele za haki. Kwa hapa kwetu Dar es Salaam, hapa kwetu Tanzania, namkubali sana Nasibu Ramadhani.
Ikatokea sasa hivi mtu anakukutanisha na Nasibu, inakuwaje kwako?
Sijasema tu ziwe ndoto. Nitimize malengo, yani nasema ni malengo, nitakuwa nimetimiza malengo yangu.
Ndio hivyo sawa, mtu anatamani labda mtu amekuchukua amekuingiza kwenye jimu la Rashid, inakuwaje kwako yani?
Yaani narudia tena kuizungumzia. Sisemi nitakuwa nimetimiza ndoto, nimetimiza malengo yangu. Sababu ni mtu ambaye kuna vitu atanipa, kuna vitu pia nitaongeza kuvipata kupitia hiyo gym. Na pia nitakuwa nimekutana na watu wanaweza kanipa challenge, sababu namkubali sana mchezo wake. Hususan kwa sasa hivi labda kama hivyo ambavyo wanaizungumzia anapoteza sio mapambano, sio anauza game, hapana, ni uwezo tu anazidiwa. Lakini pia mchezo wake mimi nikiwepo nao nitaubidisha tofauti na yeye labda anavyocheza.
E bwana, mambo yanakuwa ni mengi sana, mambo mengi mazuri. Mshikaji bwana, tutakuja kumtafuta, tutakuja kuongea naye siku nyingine. Ishara sana mwanangu, mimi ni host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Nyuma ya kamera bana kapoa sana mwanangu Mufti. Hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Bado tupo katika mitaa ya Argentina ambayo inapatikana Manzese kama Manzese. Ishara sana wanangu, au sio? Baridi, au sio wanangu? Eh? Uhakika? Baridi familia.